Hiyo mambo vipi watu wangu wa Kilifi News Online TV? Ikiwa leo tumemtembelea msanii mmoja mjini Watamu, superstar kutoka Watamu na Kenya nzima kwa jumla. Atatuambia majina yake kamili, anafanya muziki gani na ni kipi anafanya katika industry ya muziki. Vipi bro, wanakuita nani?
Mimi naitwa Lil Mizze, mimi ni msanii kutoka County 003, based in Watamu. Mimi nafanya hip hop, nafanya dancehall, kapuka, genge, yani style yote, mzuko ukiangushwa yani naanguka nalo. Yep.
So Lil Mizze, ningependa kukuuliza muziki umeanza mwaka gani na muziki unakupelekaje?
Mziki nilianza kitambo sana, lakini naweza kusema 2011 ndio nilianza rasmi kujiingiza kwenye game. So ile changamoto ni watu kunijua, ile ilikuwa changamoto kwangu mpaka ilipofikia 2014 nilipomaliza high school, ndio jamaa wakaanza kunitambua zaidi na zaidi, ndio nikakaza mpaka leo mziki wanipeleka fresh, lakini bado nang'ang'ana ni kufika level nyingine tofauti.
Ya Lil Mizze, kama watu wanavyosikia ama watu wanavyojua, Lil Mizze ni msanii mkubwa sana wa hip hop, ameweza kuhangaisha anga za muziki katika mji wa Watamu na Kenya mzima kwa ujumla na pengine dunia mzima. Na watu wanajiuliza Lil Mizze haswa, neno Lil Mizze linamaanisha nini katika muziki?
Okay, yeah, Lil Mizze yani ni L ni Lil, live innocent life, yani Lil, live innocent life. Alafu Mizze ni it's all about music, yani entertainment, it's all about entertainment yani Mizze.
So live innocent life, then Mizze means music. Umeweza pata kabisa mashabiki zangu wa Kilifi News Online TV. Na turudi kwa Lil Mizze, pengine hali hii ambayo inaendelea sasa hivi Kenya mzima katika swala hili la COVID-19 ama corona, wewe umelichukuliaje kama msanii na kutandika vipi kuhusu na changamoto zinakupeleka peleka vipi?
Ya, mimi naweza sema kwamba limenipa changamoto kama msanii kwa sababu unajua nategemea nipate show ama niende studio nifanye kitu cha maana ili royalties zinilipe, lakini sasa siwezi fanya hizo sasa. So imenipa changamoto kama msanii kutopiga show na pia na mafamilia kulisha na watu wangu wa karibu pia lazima niwe nao karibu, so inafanya inakuwa issue yani.
Na pengine tuseme tu kama swala la utani hivi, ushaichelewa mahali nje kabla kupita saa 1 ukapata kichapo mahali?
Sijawahi, lakini wenzangu wamepata funzo, lakini mimi sijawahi.
Okay, sawa sawa. Na pengine unaweza kuwa na maombi gani haswa kwa serikali yetu hii ya Kenya kuhusiana na janga hili la corona kuleta upande wa wanamuziki ama industry ya muziki kwa pamoja?
Mimi naweza sema kwamba venye wanataka kutusupport sisi kama wasanii, watu angalie pia sisi, na pia sio sisi pekee, kwa sababu Kenya ni kubwa hii. Sio lazima waingie kila mahali, na venye unaongea kwa mitandao, katika radio, television, magazeti, kama hii ndio wanasema ni kweli, basi niwatimize basi, kwa sababu watu wengi wataumia, kwa sababu wengine hawajiwezi, wengi sana ambao hawajiwezi, so inakuwa issue pia.
So hilo ni ombi la Lil Mizze kufika kwa serikali ya Kenya kwamba vile vile wameweka mikakati ya kuwa wanafaa kufanya nini ili kuepukana na maambukizi ya ugonjwa hii wa corona, lakini pia wanafaa kuingia ndani zaidi mashinani kuangalia wale watu ambao hawajiwezi wataweza vipi kupigana na swala hili zima la COVID-19. Vile vile ningependa kumrudisha msanii wetu wa leo Kilifi News Online TV, nimrudishe miaka ya nyuma ama siku za nyuma. Ungekuwa na funo funo fulani, kulikuwa na bifu wewe na msanii fulani wa mjini Watamu. Vile vile pia anajulikana kama ni msanii wa hip hop, lakini kuliweza kuwa na bifu fulani katika mitandao. Vipi bifu hii unaizungumzia?
Unajua Kilifi ni mji mkubwa bana na ina wasanii kibao sana. So sija kufahamu kama umesema msanii gani, kwa sababu wasanii wako kibao sana. So ungenitajia kama jina ningesema basi ya mtu fulani, basi inaweza kuwa namtambua ama simtambui.
Msanii mwingine hivi msanii wa hip hop pia ameweza kujulikana kiasi, anajiita T Bwoy. Kulikuwa na bifu hivi katika mtandao kati wewe na T Bwoy. Vipi bifu hii ilikuwa ya kweli ama ilikuwa ni change tu za watu?
Ah, okay, oh, unaongea kuhusu T Bwoy. Okay.
Yeah, T-Boy.
T Bwoy, ya, T Bwoy ni rafiki yangu mkubwa sana tangu utotoni, au sio? So game tu tulikuja tukapiga ngoma fulani hivi, Pressure na ngoma zingine kibao, lakini Pressure ndio ilikuwa watu wanaikubali tu. So mimi na yeye, mimi nilikuwa sina issue na yeye kwa sababu wajua watu wako tofauti bana, ama vipi? Unaweza kuwa unafanya kitu chako watu wanakumind, wengine hawakumind, ama vipi? So mimi ni kama mimi nilijitokeza tu mwenyewe kwa sababu mimi nilikuwa na group yangu, lakini sikutaka kutoka na group kwa sababu group ilikuwa ni stress nyingi sana. So mimi nikaamua tu niende on my ways. So nikafanya mambo zangu, Issue zangu nyingi sana. So watu wakanikubali. So kunikubali mimi, unajua napata shows ama vipi? Naweza ingia studio. Wewe una time ya kwenda studio, mara una hela, ama mimi nina time ya kwenda studio, nina time ya kwenda mahali, kwenda Total. Unaona? So mimi T-Bwoy naweza sema kwamba sijui kama alishikwa na wivu ama sijui kulikuwa na issue gani, sijui mimi. Lakini mimi sikuwa na wivu na mtu yoyote. So ni ile tu bidii yangu tu imenipeleka mahali. So lazima unisupport pia, unionyeshe backup. Lakini sasa kama utanionyesha support alafu wataka tufanye issue itakuwa vipi? So mimi sikuwa na tatizo na T-Bwoy ama chochote kuhusu, ilikuwa tu ni kazi, akuelewa mambo muhimu yanayotaka kufanyika. Kuna kwenda studio, kuna kufanya video ama vipi, kuna kwenda media ama vipi. So hivyo vitu ambavyo fa mtu aelewe.
So wewe kama Lil Mizze, kuna venye ulipokea bifu ile, alafu pengine kwa upande wa mashabiki wako walipokeaje bifu ile kulingana na vile ilivyokuwa ina trend katika mitandao?
Okay, watu wangu mimi hapo naona kama ni issue kubwa, lakini tu naweza mwambia T-Bwoy kwamba mafans wangu ama watu wangu wa karibu ni afanye bidii, atie bidii katika kazi zake, pia atafikia level kama hiyo hiyo ambayo kitu ambacho anataka kufikia katika maisha. So kwa sababu beef sio issue bana, au sio?
Yeah, na pengine bifu ile watu bado pengine wako na dukuduku, pengine mlikuja mkakaa mkasolve ikaisha, ama bado bifu bado iko chini chini bado?
Okay, sisi tulikuja tena tukaongea tena vizuri na T-Bwoy. Yeah, pia hata si T-Bwoy kwa sababu mimi pia nilikuwa nataka ni interact na watu wengi. Kina Shibu Kembo, kina Mike Hip Hop Kid, kina Sukaka, kina Young Millie walipata. Wasanii wengi tu, kina Opti, kina wako kibao sana. Lakini sasa ni ile tu mtu sijui namshinda kumuelewa kwa sababu wewe umekaa kama miaka kama 5 hujafanya audio song kama video. Umefanya video yako kitambo sana kama miaka 5 iliyopita nyuma huko. Mpaka leo hujafanya video nyingine, kuna shida gani? Hapo kuna matatizo hapo, labda kama una familia ama kuna vitu vinakusumbua. Kwa sababu msanii ni ufanye mzuka kama kila mwezi ama kila after 3 months ama 4 months unafanya mzuka. Lakini ukakaa kama miaka 5 hujafanya video, wewe unatoa audio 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 mpaka saa ngapi? So mimi naweza mwambia tu ni a change game tu, akubali wenzake, aje afanye na wenzake kazi ama vipi? Hata kama mimi naweza kuwa mimi ni mbaya kivyangu ama wewe pia, kila hakuna binadamu yuko perfect bana, ama vipi?
Yeah.
Watu kujaribu bana. So kama ufanye umpata na riziki yako hiyo, lazima twende na wewe bana.
Yeah, bado.
Ama vipi? Kila mmoja na time yake bana.
Yeah, so pengine Lil Mizze, ningependa kuuliza swali kidogo. Mimi binafsi katika pilika zangu pita katika mitandao nilikuja nikaona hapo nyuma nyuma umejaribu kuintroduce group mpya ambayo una plan kufanya nayo. Kidogo nimesahau jina yake ile group ya Exotic Gang, ambapo mwanzo mwanzo niliona kwamba katika ile group kulikuwa pia na msanii T-Bwoy, alafu baadaye baadaye nikaona kama kashatemwa.
Exotic Gang. Exotic Gang.
Siwezi sema sana, lakini nikaona kama kashatemwa. Yaani ukianza kuintroduce tena simuoni pale katika vipi issue hii inaendaje kulingana na hii group yako?
Okay, group yangu mimi ni group ambayo ni kali naiaminia. Ama vipi? Na wale wasanii nimeona kwamba wanataka support. Hata mimi pia nataka support, lakini pia mimi nilifuata mtu, vipi bro, unataka uonaje tukafanya hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So ile group tuliongea sana mikutano kama mitatu hivi. So ile group ilikuwa nataka watu wawe serious. Serious kumaanisha kwamba tuje pamoja, tuweze hata changa changa hizi pesa ndogo ndogo nini, twende studio. Twende kwa Magic, twende kwa Kibaindo, twende kwa nani? Producer yote yule mkali tunaenda kwake. Unaona? So tukaliona kila moja fresh, kila moja fresh. Tukaenda studio. Kwanza tulikuwa mtu 7 kwa hiyo group by the way. Lakini tukaweka meeting fulani, jamaa wengine hawatendi. Inabidi unawatema kwa sababu hapo sitakuwa mtu uko serious. Ukiambiwa tuende zetu Kilifi show, tunaenda. Si hakuna ati tuende zetu Kilifi, wewe umebaki nyuma, hata upate simu ushiki, inakuwaje? Unaona sasa? So gang, kuhusu gang sasa, hiyo T-Bwoy alikuwa ndani, Shibu Kembo alikuwa ndani, wengi walikuwa ndani. So tukaelekea mpaka studio tukafanya ngoma. Unaona? Lakini before tufanye ngoma tulikuwa na maelewano kitambo. Tulisema kwamba group haina management wala haina nini. Tujaribu ngoma kwanza, itakuwaje, watu watasema nini ama vipi? So tukaenda studio tukarekodi, tukafanya video kidogo ya ku hype hype ili kila, kwa sababu wengi account zao zimelala, ziko dormant ama vipi? So tukafanya ngoma sisi, baada ya wiki moja tukasema sasa jamaa tuanze tufanye video sasa hivi ama vipi? Tukasema haya basi tupatiane mwezi mmoja moja. So before mwezi mmoja moja akatokea issues zingine za kitoto kitoto, mara T-Bwoy anaongea vitu vingine ambavyo make sense. Hata wewe mwenyewe kama kwenye group, mbona anaongea kitu kama hichi?
Kwa vitu vidogo vidogo, mbona inakuwaje? Sitaki kumuongelea sana, lakini mimi naweza mwambia kwamba ache utoto. Ache utoto. Fanye kazi na wenzako. Na hii game kama yeye anaona yes mpaka sasa hii kama unaona game ni ngumu, shirikiana na wenzako bana. Kama mimi sikufai ama wewe hakufai mtu mwingine kama nani, enda kwa group nyingine ambayo itakufaa ama vipi, itakufikisha mahali. Alafu kitu kingine pia hapo Watamu, unajua Watamu ni place nzuri bana ya kutulia, mandhari mazuri, utalii kibao ama vipi? So kama wewe ni msanii bana, usitegemee sana Watamu, kwa sababu Watamu washakubali wewe ama vipi? Lazima ushukuru pia, hapa ni nyumbani. Lakini je, ukitoka nje, umeenda Kilifi, umeenda Mombasa, umeenda Kisumu, umeenda Tanzania, yani unajua muziki lazima umobilize bana.
Yeah.
Si ati wewe oh Watamu ama tudisi mtu fulani kivipi? Fanya kazi ama vipi? Jiandikishe katika music royalties, inakulipa vipi? Jiandikishe kila mahali, jiweke busy. Lakini sasa wewe unataka bla bla, mara watu wakosane, mara huyu asipatane, inakuwaje sasa paka lini yani? Na siku zina change bana.
Bana. So hiyo ilikuwa tunazungumzia beef yake T Bwoy na Lil Mizze, masuperstar wawili kutoka mjini Watamu. Tukiachana na bifu, ningependa kurudi kwake Lil Mizze. Pengine ni washabiki ama ungependa kuelezea mashabiki zako ni nini ama ni nani ambaye yuko behind your music? Unajua ili mtu kupenya lazima kuna mtu hapo nyuma yako anakushikilia, ama pengine ni bidii zako mwenyewe unajisimamia, ama pengine kuna mtu kando anakusimamia.
Okay, mimi naweza sema muziki wangu, nashukuru watu ambao wako nyuma yangu, wako wengi sana, wako nyuma yangu wengi sana ambao wananisupport sana. Kwa sababu muziki unataka pia usafiri, unataka uingie studio ufanye video. So wako wengi sana ambao wananisupport, siwezi wataja wengi, lakini nashukuru sana Joseph Mascarino kwa kunishikilia vizuri katika mienendo yangu ya muziki na kutamba zaidi katika industry, na nitazidi kuwapa vitu vikali.
Ya, na pengine nikikurudisha nyuma tena kidogo hivi, tumekuwa tukiona umepiga mapicha na masuperstar kutoka Tanzania, masuperstar kutoka nchi tofauti tofauti. Pengine mashabiki wako unawapatia tumaini gani kuwa pengine kuna collab inakuja kulingana na zile picha ambazo umeweza kupiga na baadhi ya masuperstar kutoka nje?
Naweza sema kwamba yeah, kuna kazi maybe naweza fanya na kati ya wale ambao nilipiga nao picha kwa sababu wako kibao. So tunaongea, unajua mimi nina hicho kipaji pia cha kuongea na masuperstar. Unajua mimi nina hicho kipaji pia cha kuongea na masuperstar. Naweza organize kitu ambacho wewe pia unataka kufanya kama event yako ama chochote tu. So mimi naweza sema kwamba kazi zaja, lakini kwa sasa tusubiri tu.
Ya, pengine Lil Mizze anasema hivyo pengine kwa sababu ya janga hili zima la corona, lakini pengine kukitulia, anawapa matumaini mashabiki zake kwamba kuna vitu vikali vipo njiani vinaweza kukuja. Na Lil Mizze, Kilifi News Online TV wamekutembelea, una neno gani kuzungumzia kuhusu Kilifi News wenyewe online, ikiwa mashabiki wa Kilifi News wanategea live?
Yeah, hii group yani naona iko active, ina morale sana na ina pia ina nguzo kusaidia mwenye kipaji chochote, sio mziki tu bali vipaji mbalimbali pia, au sio? So mimi nawakubali sana na respect, big up jamaa. Hivyo hivyo, msi give up.
Yeah, fresh. Na pengine mashabiki wangependa kujua Lil Mizze ukitaka kumpata katika media yote unakupata kama nani?
Okay, pale Instagram, pale Facebook, TikTok, alafu na Twitter wanatafuta kama Lil Mizze, LILMIZZE.
Kilifi News Online TV tumekuwa siku ya leo tumekuwa na Lil Mizze superstar kutoka mjini Watamu na vile vile kutoka Kenya mzima kwa jumla. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. This is Kilifi News Online TV na nimekuwa wako Daniel Fle.